Maana ya Mbeya Kwanza na Yanga.
Jana mimi nilimfurahia sana Aucho, nisiongee uongo.
Ah, okay.
Mimi napenda sana mtu ambaye anafanya mchezo unakuwa rahisi, na nakumbuka hadi pasi yake, ukiingia Anwar Binde pale Instagram utaiona, nimeisifia kwa sababu pasi za aina ile hatuzioni mara nyingi kwenye ligi yetu, tusongee uongo.
Kabisa. Ndio.
Nakumbuka pasi ya Aucho, nakumbuka kuna pasi moja alipiga Kibu Denis kwa Sako mchezo dhidi ya Azam, lakini kuna goli moja alifunga Dodoma, alifunga Mcha.
Dhidi ya Azam. Na Mcha.
Pasi kutoka kwa Anwar Jabiri ikaenda
Ya, ile mimi naziita sambusa hizo. Sambusa zile.
lakini pia kuna goli moja amefunga KMC dhidi ya Azam, kafunga Miraji kama unakumbuka
Naam.
Nakumbuka.
pasi zile, yani unaona mpira unatoka sehemu moja sehemu nyingine una flow mpaka goli linafungwa. Ule ni mpira ambao tunautamani tuone. Jana Aucho mimi alikuwa superb, mbali na Babu Kaju pale katikati. Sasa hivi tayari utawala wake umeshakuwa mkubwa,
Ndio. Bwana, taswira yake tayari Babu Kaju. Sure boy.
lakini Aucho bwana anafanya uone mpira ni rahisi. Yaani anavyoifanya first touch amegeukia mbele na anaachia, naomba tena anaachia, anafanya wachezaji wengine wote wawe comfortable akiwa na mpira Aucho wafanye movement, kwa sababu ni kama anakuwa katika akili ya kila mchezaji, na ndio maana ile pasi upige hivi hivi, yani huwezi tu kaipiga kwa kukumba macho kwa kuotea.
Ndio.
Unajua kabisa nikiweka mpira hapa mtu atakuwa tayari, Kitabasonkiza atakuwa tayari ameshafanya movement.
Kwa Yanga Salum Abubakar.
Sure boy.
Sure boy.
Yeah. Da. Unajua wakati anatoka Azam, mi napenda sana vibanda umiza, kukaa kusipata maoni tofauti tofauti. Anakwambia hachezi pale, kupata namba kikosi cha kwanza hachezi.
Lakini hapo hapo ukimchukua Babu Kaju au Sure Boy wa Azam na huyo wa Yanga ameimprove sana.
Hachezi.
Wa Yanga sasa hivi square pass zimekuwa chache, back pass zimekuwa chache, na anafanya sana movement kwenda mbele yani.
Si ushindani. Unajua wakati mwingine ukicheza na mtu ambaye unaona huyu Aucho huyu.
Na kuna siku mimi naamini kama ataendelea kucheza hivi atakuja kwenda atpana na Aucho, kwa sababu zamani alikuwa na tani nyingi na touch nyingi, lakini sasa hivi touch moja kaachia, touch moja kaachia, na ndio maana kuna muda Aucho hayupo, no problem Yanga.
Ya, ni kweli. Back pass nyingi sana.
Unaona kabisa pale amepashikilia vizuri na hii imemfanya hata timu ya taifa arudi.
Na hilo pia limemsukuma Haji Manara. Unajua Haji Manara haishiwi kuandika mambo katika peji yake ya Instagram, huwa anaandika sana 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 sana. Yeye ameandika maneno yafuatayo: simjui Mtanzania aliyemzungumzia mara nyingi Babu Kaju kunizidi mimi katika miaka 6 iliyopita. Kwa nini niendelee kumtaja? Kwa nini niseme kuhusu yeye? Nao nataka miguu yake iendelee kuzungumza. Sure boy kwa viwango vya hapa nyumbani ni complete. Iniesta ama Ricardo kaka fulani hivi. Nowadays ni mara chache kwangu kukaa katika TV za nyumbani kupata ladha ya football, ila nadhani sijitendei haki. Salum Abubakari ni burudani kamili yenye virutubisho kamili vya Kibrazil. Unaweza kurudia alichofanya Sure Boy hapa kabla ya Mayele kuscore? Maybe utanielewa. Yes, he is Sure Boy, kwa maana ya pasi ile, pande la pasi alilotoa kwa Fiston Mayele. Ila huyu Mayele naye lile bichwa, mimi nayaita mabichwa ya kikatili yale.
Sasa lile bichwa linakuja kwa sababu ya cross elekezi kutoka kwa
Lakini pia namna ya kujiposition, yani ile pasi elekeze, lakini pia unapigaje kichwa? Unapiga kichwa muinamo ama kichwa cha kwenda mbele?
sasa, yani ile kichwa ukiangalia alivyokipiga hakuinama kufanya nini, lakini macho yalikuwa amefunguka.
Ile kichwa kizito kile. So dakta amezungumza jana baada ya kutupia bao lake la kwanza msimu huu katika upande wa ligi kuu ya kabumbu nchini Tanzania. Tumsikie kwa ufupi hapa Makambo.
Kwanza tunashukuru Mwenyezi Mungu kwa matokeo ambayo tulipata na tumeona mchezo ilikuwa ngumu, imekuwa very tight. Baada ya kupata goli ya kwanza sijui dakika 37 ndio imetusaidia tupata na nafasi ya kufunga magoli mengine. Mimi
Tarajia makubwa kutoka kwake, lakini msimu haujakuwa bora kwake.
Ndio.
Na mkiangalia hapa katika kwa takwimu zangu mimi dakika 221 ambazo zimejumuisha michezo 13, kwa sababu michezo mingi anaingia dakika zinakuwa chache, 70, 75, kuna muda hadi dakika 89 umeona, lakini kuna mchezo mmoja tu aliingia dakika kama 45 hivi, ni goli moja.
Anaingia second half afu dakika za lala salama. 70 70, yes, yes. Sahihi.
Kwa hiyo michezo 13 Dakika 221 alizoitumikia Yanga, kafungua akaunti kwa mara ya kwanza. Kwa hiyo tusubiri, kuna wengine walifungua akaunti sasa hivi mambo yanaenda vizuri.
Kabisa kabisa. Yanakwenda vizuri.
Kwa hiyo
Wengine si nani huyo, unamtaja tu John Boko.
ya Boko kafungua akaunti, lakini sasa hivi unaona mambo mazuri, kila mechi anatupia baada ya kufungua.
Basi sawa, bado hajaisha Makambo. Mimi ni miongoni mwa washambuliaji ambao nawakubali.
Yani mchezaji mzuri, angalia anavyojiposition, angalia anavyo hold mpira, anavyo release mpira kwa wenzake.
Yes, kabisa.
Ni mchezaji ambaye ana kinachomkosti tu ni kutokuweka mpira nyavuni.
Yeah.
Lakini ukiangalia contribution yake sio mbaya.
Afu confidence kama imempotea. Unajua benchi wakati mwingine linakufanya kidogo kuna ile hali fulani hivi.
Sio benchi tu, hata nafasi unaopata watu wanategemea makubwa kwako na ufungi kidogo, kuna ile confidence inapungua, lakini naamini goli hili litamrudisha.
Ya, ni kweli. Ndio.